Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay, it's your boy hapa Masesyo Online TV Dela Boss. Kama tunavyojua jana ilikuwa ni happy birthday ya msemaji mkuu wa Simba, anamwongelea Haji Manara, mzee mwenye mbwembwe kuliko wote, mzee ambaye anapenda kumdisi sana Steven Nyerere. Ya, nikimwongelea Haji Manara Dela Boss, jana ilikuwa ni siku yake kubwa na ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambao ameshirikiana na watu wengi kuikamilisha siku yake ya kuzaliwa. Na hiyo siku ya jana ambao Dela Boss akapewa na tuzo au akapewa na tuzo ya heshima. Dela Boss ni mtu ambaye anaiponda sana Yanga na anaidisa, anakwambia Yanga ni ya matopeni, hawezi shabikia Yanga. Na Yanga kama tunavyojua jana ametoka kupigwa moja na Rambalamba, yani naongelea Azam, kitu ambacho Yanga wameumia sana na kusema kwamba timu yao ni ya kifala, imeshakuwa mbovu. Lakini Dela Boss anaendelea kuhamasisha wana Simba kwa kusema Simba milele daima ni yetu sote. Na tumeona msanii Diamond Platnumz amemuishi bwana Dela Boss Haji Manara kwenye happy birthday yake na kusema happy birthday msemaji mkubwa wa Simba, na kumtakia maisha marefu katika mambo yake na katika maisha yake. Na Dela Boss jana amezawadiwa tuzo nzuri ya maneno aliyoandika Haji Manara baada ya kuzawadiwa hiyo tuzo. Aliandika, alhamdulillah, heshima hii niliyopewa jana ya kuwa balozi wa mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani imenipa mtazamo mwingine katika uelekeo wa maisha yangu, imenifanya nijione nina wajibu mwingine mkubwa kuliko nilionao sasa. Asante Dr. Gharibu Bilali na balozi wa Algeria nchini kwa kunikabidhi ubalozi huu wenye zima kwa Mola wangu. Yeah, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification, utakuwa umetesha ile mbaya ile kinoma noma. Asante.